Mr. Speaker, nikisimama kwa bunge ya wananchi ya Embakasi, nasimama hapa nikisema, kwanza mimi ningependa kushare security. Juu mimi umejua mimi ni wa mtu wa one term. Na nimeona watu wa two term hapa wamejaa ngori.
Watu wa tutam wanajua wanaosema nini. One time ni propaganda tumewazoea.
Usijali, as long as speaker ako hapa.
Weka propaganda
Endelea.
Bora matusi usiweke.
tukuchambue.
Usiweke matusi.
Ah, wacha yeke tu, si wananga agenda.
Mr. Speaker, mimi nikisimama hapa mbele, mimi naitwa Nyalenda One, kijana kutoka Nyalenda,
Homa Bay.
Ah, Kisumu County.
Oh, Kisumu.
Kisumu County. Nyalenda ni mahali pazuri sana. So mimi nikisema hapa mbele, party leader yangu ni Mike Mbuvi Sonko kwa chama ya NEDP, na nimeona ameungana na watu wa one term,
Asante.
Correct.
so inabidi mimi pia nitembee na watu wa one term.
Kwani
Uenda
I hope niko mahali pazuri.
Uko mahali pazuri. Au umefuata kiongozi wako.
Mimi nimefuata kiongozi wangu.
Lakini roho iko tuta. Hapana.
endelea.
Endelea. Masaa, unajua tunaenda na saa.
So Mr. Speaker, nikiingia Homa Bay, sijui kama ile ilikuwa AI, inabidi mimi niende nitaenda niangalie ile vumbi ilikuwa pale.
Yemen.
Mimi nimeshangaa sana kama Ruto ameenda huko mara 100 akienda kulaunch ma project huko
Yemen.
na hakuna yenye
Tutakutolea hizo project.
na barabara bado iko namna hiyo.
Yes.
Mimi
Si nimekwambia tu. Wanakuwa na propaganda. Wewe endelea, endelea.
Endelea, endelea.
nimestuka sana kuona ile barabara mahali Ruto anaenda akizunguka bado ni vumbi, inakaa kama desert, na Lake Victoria pia iko hapo,
Ah ah.
Wangemwagia maji.
wangemwagia maji eh.
Hapana, hapana.
So
hapo AI. Lete usituwekee hapa na AI yako.
mimi hapo nikisema, nasema Ruto amefail watu wa Homa Bay upande ya barabara.
Ni AI. Tuletee hapa AI.
Yes, nakusikiza.
Anataka kuonyesha wewe AI.
Ah, wewe Wewe bwana.
Ah, endelea, endelea, uko sawa baba.
Migwanga, Magwanga.
Hatutaki AI.
Ah, Magwanga.
Na mimi ningependa kusema watu wa one term hawakukuwa na magunzi.
Correct.
Wale wenye mlikuwa mmeona pale, umejua huku kuna mashamba la miwa, mtu lazima atembee na panga
Wachana na.
Kweli.
juu wakati wowote anaweza itwa kazi ya miwa.
Kweli.
Si ni kweli?
Homa Bay kuna kampuni ya miwa kweli?
Hiyo.
Goons ilikuwa imeletwa na serikali na wakaleta na polisi ndani. So wale wenye walikuwa wanaleta tisho huko sio watu wa one term, wale walikuwa watu wa two term. Wenye walikuwa wameona na panga kama wako side ya one term ni wenye walikuwa wanafanya kazi huko. Kuna miwa, kuna factory za miwa.
Wacha uongo, hakuna.
Ah, wacha ajidanganye, ni media ndio imemtoa. Wacha endelea. Sisi tunafurahia mkiongea hivyo.
So Mr. Speaker, mimi ningependa kuambia watu wetu wa two term, mimi nimeona mahali wamedanganya juu sasa kama Homa Bay inaweza kuwa iko na vumbi hivyo, barabara hakuna, hakuna haja tukae kwa broad base.
Inject. Good.
Inafaa tukue kwa one term, tutengeneze serikali ile inakuja, tuone kama itatuletea si maendeleo.
Kwani serikali sijakuja?
Juu raia wananchi wanataka maendeleo, hawataki side show.
Endelea, tunakusikiza.
Endelea.
Juu zile vitu Ruto ana launch pale zinakaa kama side show.
Malizia, malizia.
Inaonekana kwa TV ame launch na kumbe kwa ground hakuna kitu.
Kali sana. Good boy.
Mimi niliconfirm wakati watu wa one term wameenda huko Homa Bay. Kitu ingine nikienda kwa mada ya watu kupigwa huko, hiyo sio freedom baba alikuwa anapigania. Baba alikuwa anapigania freedom of movement and speech. Unaweza enda mahali popote na unaweza ongea kenye unataka. So nikiona kama watu wa one term wanaenda huko na wanapigwa, hiyo na kasifu kabisa. Hiyo ni kitu mbaya kabisa. Na wetu wa one term pale tuko na Wajaluo wenzetu. So kama Wajaluo wanapiga Wajaluo, sio kitu mzuri sana.
Sawa, asante.
Inafaa hiyo serikali iangalie ndani, ama Wajaluo waangalie hiyo maneno. Juu Wajaluo mahali wamefika sahii hawajafika kiwango ya kupigana. Mimi nasema ikikuwa ngumu sana, party leader yangu Mike Mbuvi Sonko, shikana na Edwin Sifuna akupe deputy, mtengeneze Kenya. Juu Kenya inaenda kupotea.
Kenya inaanguka kwa mkono ya Ruto. Mheshimiwa Mbuvi Sonko, hapa mali tuko hapa Embakasi, hapa hata hakuna light kwa hapa kwa bunge.
Tam ni moja.
Hapa tunatumia light ya kamera. Hebu jaribu kama unaweza fika kwa watengeneze light.
Hapo nayo umeongea.
Huku kuna mpaka njaa, na kama imeshindikana niambie nikuje huko na wanabunge tuone vile unaweza wasaidia.
200.
Juu huku watu wako jobless, huku watu hakuna kazi, njaa iko.
Akuachie 200.
So ningeomba party leader yangu Mike Mbuvi Sonko ukuje usimame na watu wako wa hapa Embakasi bunge chapter. Ukifanya hivyo najua mambo itakuwa sawa.
Sawa.
Na kwa hiyo machache naimalizia hapo.